Mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye magazeti leo Aprili 10. Mimi ni Crispin Kakwaya. Magazeti yote ya hivi leo nchini Tanzania yanaanikiza juu ya maambukizi mapya ya virusi vya korona na mengi yameandika juu ya tahadhari ambazo zinatakiwa ziendelee kuchukuliwa mara baada ya kauli ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Gazeti la Fikra Yakinifu Mtanzania linaandika korona yaingia hatua nyingine, Waziri Ummy asema maambukizi sasa ni ya ndani, hatua zisipochukuliwa ndani ya siku chache watu wataanza kuambukizana wao kwa wao. Ahimiza viongozi wa dini kuchukua tahadhari zaidi wakati wa Pasaka na Ramadhani. Asema serikali inatafakari kwa watu kuvaa barakoa wanapotoka manyumbani. Taarifa utakayoikuta kwenye ukurasa wa 3 Ijumaa ya leo kwenye gazeti la Fikra Yakinifu Mtanzania. TAKUKURU yaeleza walimu walivyopigwa kwenye mikopo, ni taarifa ukurasa wa 4. Wabunge walia na wakala wa barabara vijijini na mjini, ni taarifa kwenye Fikra Yakinifu Mtanzania utaikuta. Gazeti la Mwananchi wanaandika serikali yataka umakini katika nyumba za ibada ni kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini. KKKT yatoa salamu za Pasaka ikizungumzia hatua za uchaguzi, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi hivi leo inaandika. Kwa taarifa inaandika Ziwa Tanganyika la jaa maji, watu 540 wakosa makazi, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4. TAKUKURU yapiga mkwara wagombea uchaguzi mkuu. Korona yatishia ukuaji uchumi, ni taarifa kwenye ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi inaandika. Hoja mbili za zua mjadala mkali bungeni, na kuna habari picha ikimwonyesha mbunge wa Nkasi Mheshimiwa Kesi akiwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili hapa la Mwananchi hivi leo. Gazeti la Habari Leo wanaandika familia 540 zakimbia nyumba zao kisa ziwa kujaa maji, ni taarifa kwenye ukurasa wa 8. Mwelekeo mpya wa korona, wabunge washauri serikali ugawaji wa majimbo, ni taarifa kwenye ukurasa wa 2. Ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo inaandika TAKUKURU yasema tunawashughulikia walioanza kujipitisha majimboni. Gazeti la Majira Ijumaa ya leo Aprili 10 inaandika wiki mbili kuamua makali ya korona hapa nchini ni baada ya kuanza maambukizi ya ndani. Waziri asema ndizo zitakazotoa picha halisi ya maambukizi. Mwongozo wa uvaaji barakoa kwa kila mtu waja, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa amekaa na viongozi wa dini katika mkutano ulioandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali. Ukiachilia mbali taarifa ya korona, kuna taarifa inaandika watano mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mwalimu, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili hapa la Majira inaandika. Polisi yazuia mikusanyiko kwenye fukwe Pasaka, ni taarifa pia utaikuta kwenye Majira. Mtazamaji wa Huwa TV, gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika karantini ni lazima, asema RC Chalamila. Lakini pia iko taarifa inaandika kujikinga na korona, nawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka. TAKUKURU kufyeka vigogo wanaojipitisha uchaguzi mkuu, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika wananchi wote kuvaa barakoa, zitavaliwa kwa kila atakayetoka nje ya nyumba yake muda wote barabarani na sehemu za kazi. TAKUKURU ya kunjua makucha ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Iko taarifa utaikuta kwenye gazeti hili hapa ikiandika mlinzi mbaroni kwa kukutwa na bastola, ni wapi? Taarifa hii utaikuta. Lakini pia serikali ya Mbeya yabuni mbinu ya kukabiliana na korona. Ni Pasaka ya aina yake, korona ya badili ratiba ya mpangilio wa Ijumaa Kuu pamoja na Pasaka, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Teknolojia ya kuhamisha vigogo IPTL, iko pia taarifa inaandika udahili elimu ya juu wa poromoka. Mtazamaji wa Huwa TV, kwenye kurasa za michezo zimeanikizwa. Gazeti la Mwanasports linaandika kwenye ukurasa wake wa mbele, Simba wafuata pacha wa Mkude Kongo, Mgosi afichua siri ya Ruiz Simba, hiyo ndio Yanga mpya, Morrison anasubiri, GSM Mkwasa wasema ni balaa zito. Ni taarifa ambayo ipo pia. Jose Mourinho akiri kukiuka masharti ya korona, ni taarifa inaandika. Fikra Yakinifu Mtanzania kwenye ukurasa wake wa michezo na habari picha ikimwonyesha rais wa Uganda Yoweri Museveni akifanya mazoezi Ikulu nchini Uganda. Kwa taarifa inaandika Shiboub njia nyeupe Yanga ni kivipi na kwa nini Shiboub wa Simba kuelekea Yanga. Kagere Kahata mambo magumu kivipi? Yote haya utayakuta kwenye ukurasa wa nyuma wa Fikra Yakinifu Mtanzania. Mwananchi wanaandika waamuzi wataja mambo matatu wanayoyakosa.
Nshishimbi Lusajo watia neno agizo la mikataba ya FIFA. Wanamichezo walioshinda vita dhidi ya korona duniani wamewekwa kwenye gazeti hili hapa la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma. Nshishimbi atulizwa Yanga, Azam bado wanamuota Bocco. John Raphael Bocco mchezaji wa Simba anaotwa na Azam kivipi? Basi gazeti hili hapa la Habari Leo lina taarifa zaidi, mtazamaji wa Huwa TV. Majira ukurasa wake wa nyuma inaandika Yanga kuzibomoa timu barani Afrika baada ya Shishimbi ukonde anukia. Simba waandaa staili mpya ya utambulishaji wa wachezaji. Yote haya utayakuta kwenye habari za michezo hivi leo, mtazamaji. Mimi naitwa Crispy Kakwaya, asante kwa kuwa nasi kwenye magazeti hivi leo Aprili 10, na kusiendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona kama ambavyo waziri wa afya nchini Tanzania anavyoendelea kutoa mwongozo.